Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yanayoendelea kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Novemba 17 ya mwaka 2023. Ukiwa bado mchakato wa kuendelea kumtafuta mwalimu ama kocha wa kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba ikiwa kimeshakamilika baada ya kuweza kukamilisha usajili na kuweza kufata taratibu zote za kuweza kumpata mwalimu mpya ambaye atakayekuja kuvaa viatu vya kocha Robertinho Oliveira siku za hivi karibuni. Wekundu wa Msimbazi bado wakiendelea kujiimarisha zaidi, na huku uongozi wa klabu ya Simba bado ukiendelea kufanya kazi kwa mipango mikakati baada ya kuweza kumpata kocha ambaye huyo aliweza kuwa kocha wa kikosi cha USM Alger na kuweza kuwapa mafanikio makubwa kwelikweli kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na makombe mengine ambayo ya ligi pale katika ligi yao na katika mashindano yao ambayo mambo yakiendelea kuwa mazuri. Na Simba baada ya kukamilisha kwa usajili wa kocha mpya wa kikosi hiko Abdulhak Benchika ambaye ni tayari sasa ni kocha mkuu wa kikosi cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Huko scout wa klabu ya Simba yule ambaye anaweza kufuatilia wachezaji na hata makocha kwenye idara yake ya kuweza kufanya scout, hilo swala ameshaweza kulikamilisha. Na nikwambie tu kwa haraka haraka kuhusiana na scout, kile kitu ambacho alichoweza kukifanya siku za hivi karibuni bwana Mels Daldel. Mels Daldel ni scout wa kikosi cha Simba, na baada ya kukamilisha kufanya scout yake, na kama unavyotazama akitoka kumleta kocha nchini Tanzania, na kocha Abdulhak Benchika ameshawasili katika ardhi hii ya Tanzania, huku akisindikizwa na bwana Mels Daldel ambaye huyu ni scout wa kikosi hiko cha klabu ya Simba kutoka kule nchini Tunisia, na wameshafika na wako tayari sasa wa kuweza kufanya vizuri na kuweza kujiandaa kuelekea katika mechi yao inayoenda kuwakabili siku za hivi karibuni dhidi ya ASEC Mimosas. Na nikwambie tu kwa maana kwamba Benchika alikuwa ni kocha wa USM Alger na aliweza kuwafanyia makubwa kwelikweli kwenye kikosi hiko cha USM Alger. Aliweza kuwapa ushindi wa kombe la shirikisho barani Afrika na kuweza kuifikisha katika nchi ya ahadi klabu hiyo. Nadhani ni kocha sahihi kwa kipindi hiki ambacho Simba walikuwa wakimhitaji. Ni kocha ambaye anayejua mashindano vizuri, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na mashindano ya shirikisho barani Afrika. Anajua soka la Afrika na ni miongoni mwa makocha ambao wenye CV kubwa kwelikweli, na ni miongoni mwa makocha ambao wanalijua vizuri kuhusiana na boli litembee. Hana tofauti sana na kocha Nabi kwa sababu ya mifumo yao inavyokuwa wakiweza kuipanga katika timu pinzani, na kama ataenda kucheza na timu ngumu kweli kweli, timu ambayo ni na kasi, hana uwezo wa kuweza kushindana nao, basi ni kocha mmoja ambaye ana plani kubwa kweli kweli wa kuweza kufanya squad yake ikawa bora zaidi na ikawa imara zaidi. Kwa hiyo naona kabisa Simba wamempata kocha sahihi, na ni kocha ambaye analijua soka barani Afrika, na ni kocha ambaye sio mgeni sana katika ardhi hii ya Tanzania. Alishawahi kuicheza na Dar es Salaam Young African na kuweza kupata matokeo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo nina imani kwamba soka la Tanzania binafsi analifuatilia vizuri na sio mara ya kwanza kufika katika ardhi hii ya Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa ni kocha ambaye anaenda kuipeleka Simba katika level fulani kutokana na yeye mwenyewe ubora wake na kutokana na historia kubwa sana katika soka hili barani Afrika. Kwa hiyo naona kabisa Simba ni kitu sahihi kuweza kumpata mwalimu huyu. Kwa hiyo na kitu ambacho alichokifanya scout ni Mels Daldel kuweza kufanya scout yake na kuweza kumtafuta kocha, na imani kwamba hii ni taarifa ambayo Uongozi wa Simba wenyewe wameweza kujiridhisha, kwa maana kwamba yalipatikana majina na CV zikatumwa kwenye kikosi hiko cha Simba kwa yule mwalimu ambaye yeye ataona kwamba naenda kufaa kwenda kufundisha klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo baada ya CV kutumwa nyingi, na CV ambayo Simba wenyewe wameridhishwa nayo ni CV ya bwana Abdelhak Benchikha, na ni kocha ambaye alikuwa anaifundisha USM Alger na ameweza kuipa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliotamatika. Kwa hiyo kitu ambacho alichoifanya bwana Mels Daldel ambaye ni scout wa kikosi hiko cha Simba ni kuanza kumfuatilia kile ambacho walichokuwa wanakihitaji kwa upande wake bwana Abdelhak Benchikha. Je, kipo? Na kama kipo, nini ambacho kinachotakiwa kufanyika? Kwa hiyo kitu ambacho walichokifanya bwana Mels Daldel ambaye ni scout wa klabu ya Simba ndo akaanza sasa safari ya kuweza kumfuatilia bwana Benchikha kutokana na ubora wake, kutokana na umaarufu wake, kutokana na kulijua soka barani Afrika. Na baada ya mambo kukamilika, bwana Mels Daldel akachukua maamuzi sasa ya kuweza kufanya mawasiliano na klabu ya Simba, kwa maana kwamba ile kazi mlioweza kunituma na imeshaweza kutamatika ama kumaliza au kuimaliza. Na baada ya hapo uongozi wa Simba wakaanza sasa kutuma baadhi ya nyaraka zingine kutaka kufahamu mawasiliano ya hapa na pale. Ni kocha ambaye atakuja kuifundisha klabu ya Simba, ataifundisha ndani ya misimu mingapi, na ni kocha ambaye anataka nini na nini, atakuja peke yake ama atakuja na benchi lake la ufundi? Maana baadhi ya mashabiki, baadhi ya timu makocha wengine wana tabia ya kuja na baadhi ya benchi lao la ufundi, lakini kwa upande wa Abdelhak Benchikha yeye amekuja na kocha wake ambaye ni msaidizi, kocha msaidizi pamoja na idara nyingine ambao yeye anayoona kwamba kwa maana kwamba ni bora zaidi. Kwa hiyo ni kitu sahihi kwa Benchikha kuja kuifundisha klabu ya Simba, na kuna vitu ambavyo Simba wenyewe wameridhishwa kutokana na ubora wake wa Abdelhak Benchikha. Ndipo mwisho wa siku wakachukua sasa hayo maamuzi ya kutuma CV na CV zikaja na scout akaanza kufanya kazi yake vizuri kweli kweli. Ni scout ambaye analijua soka barani Afrika na ni miongoni mwa watu ambao wanazurura sana kwenda kutafuta vipaji, kwenda kutafuta baadhi ya viongozi, makocha, matrainer na viongozi wengine. Kwa hiyo kitu ambacho alichokifanya bwana Mels Daldel ni kukamilisha ile kazi ambayo aliyoweza kukabidhiwa na uongozi wa Simba. Kwa hiyo baadhi ya CV ambazo zilizoweza kutumwa katika klabu ya Simba ni CV idadi ya makocha 15 na makocha wengine wakiwa ndani ya vilabu vyao huku wakiwa katika ajira, lakini Simba wao wakasema kwamba acha tuende na kocha huyu kwa sababu kuna vitu ambavyo wao binafsi wenyewe wamevitazama na wameona kwa maana kwamba wameridhishwa navyo. Kwa hiyo bwana Abdelhak Benchikha amesha yaanza safari ya kutoka katika nchi Tunisia na kuja hapa nchini Tanzania. Na nikupe tu taarifa kwa maana kwamba bwana Benchikha ameshatua nchini Tanzania na saa yoyote kuanzia hivi sasa anaenda kutangazwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana kwamba anaenda kuwa mwalimu kuja kuvaa viatu vya kocha Robertinho Oliveira. Na taarifa zingine zikieleza kuhusiana na ujio wa bwana Abdelhak Benchikha, kwa maana kwamba amekuja na kocha wake msaidizi, kwa maana kwamba wao wataendelea kusaidiana katika idara hiyo ya ualimu kwenye kikosi hiko cha Simba. Kwa hiyo kwa maana kwamba Benchikha kuja na benchi lake la ufundi, kwa maana kwamba kuja na kocha wake msaidizi. Kwa kitu ambacho kilichoweza kubakia hapo ni Simba sasa kuendelea kumtafuta trainer ambaye atakayekuja kuifundisha klabu hiyo kwa upande wa viungo. Na zipo taarifa zingine kwa maana kwamba Zrane Adel yule ambaye alikuwa ni kocha fitness wa Simba misimu mitatu iliyoweza kutamatika, wameshaweza kufanya naye mawasiliano na wameshaweza kukubaliana kwa maana Kwamba arudi katika klabu hiyo ya Simba. Kwa nalo pia ni swala la muda tu, lakini kuhusiana na bwana Benchika ameshatua nchini Tanzania na kuna mazungumzo ambayo mengine yanaendelea, lakini mazungumzo ya awali ni kocha ambaye anahitaji gharama za bei gani, hilo wameshaweza kufikiana na wameshaweza kumalizana, kwa maana kwamba ni kocha ambaye atakuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba takriban ya misimu mitatu. Kwa hiyo kama unavyotazama huyo Benchika akiwa sasa anatoka kule nchini Tunisia na safari yote ikiwa anakuja nchini Tanzania kuja kuchukua ajira hiyo kwenye kikosi hiko cha Simba. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje mpaka Tanzania, unaweza kufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram hapo Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari za kimichezo, za kiburudani zote hapo.